Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Nikiwa nimebana kidogo katika mambo ya utume, nikiwa kwenye mkesha, nimeona msiache kupata tafakari siku hii ya leo ya Jumamosi. Na tafakari yetu basi inaanza moja kwa moja maneno ya Yesu anayowaambia wafuasi wake, mmepata bure, toeni bure. Sharti analolitoa Yesu katika Injili ni kiashirio kwamba utume umejikita katika maombi ambayo huleta amani na uponyaji, ambao ni ishara ya ujio wa ufalme wa Mungu duniani, ufalme wenye kuhitaji ushuhuda, unyofu na uhuru wa kiinjili. Tukiyafuata masharti haya, utume wa kanisa utakuwa na furaha kubwa sana. Habari za ujio wa viongozi watakaowasaidia wana wa Israeli waishi kwa utulivu zilielezwa mara kwa mara. Taifa la Israeli lilitamani sana kuwa na wachungaji wa namna hii. Israeli inatabiriwa kupata walimu na wachungaji wema watakaofunga mapigo na majeraha ya watu, kuwaganga watu, kuwasaidia watu. Bwana wetu Yesu Kristu ambaye ni mwalimu mkuu na mchungaji, yeye ndiye anayefanya haya ndugu zangu. Tunasikia leo anazunguka katika vijiji na miji na anawasaidia wengi, anawatoa watu katika utumwa. Kama Isaya anavyosema katika somo la kwanza, kuna ujio wa nyakati ambapo wana wa Israeli watatoka utumwani, watatoka katika utumwa wa dhambi na kumrudia Mungu na katika hali njema. Yesu anawachagua mitume, anawakabidhi hii kazi. Kazi yao ni kuganga, ni kuwasaidia kondoo walioumia, kuwapa amani, wafurahi, waweze tena kumtumikia Mungu vizuri. Sisi ndugu zangu, tushirikiane na Bwana Yesu tupate kuwaganga hawa kondoo wake. Tusiache kabisa kuona watu wakiwa kwenye dhambi alafu tuwache waendelee katika kuangamia, kuendelea kuteseka katika dhambi. Hapana, tujitahidi kila wakati tuige utume wa Kristo, kuwaletea watu amani, kuwaletea watu faraja. Tusikubali kabisa kuwa sababu ya kuwaumiza kondoo na kuwaachia majeraha. Sisi tuwe watu ambao tumefundishwa vizuri na Kristo, tuige tabia ya Kristo, Bwana wa amani, mfalme wa ajabu, ambaye anasaidia hata utambi unaovuka moshi huwa hauzimi. Hata wale ambao walioko chini kabisa, ambao yani wameshaonekana kwamba hohehahe hawafai, yeye anawasaidia bado. Kwa ndugu zangu wapendwa, sisi tuige tabia za huyu Yesu wetu, yeye ambaye ni kila kitu, yeye ambaye anatujali sisi, ametusaidia, ameponya watu. Jana tumesikia aliponya vipofu wawili, na leo anaendelea kuwaponya watu wengi, na anakabidhi tena haya madaraka kwa mitume. Wamepewa bure, watoe bure. Hapa Yesu anawakataza kuhusu mambo ya kutaka maslahi kwenye mambo ya Mungu. Wafanye kwa upendo, kwa uhuru kamili, bila kufosiwa na mtu, bila kuwa na masharti yote. Wafanye kwa upendo, na kwa njia hii injili itaenda mbele. Watu wengi sana watamjua Kristo, watu wengi sana watasogea kwa Mungu, na kondoo wengi watapata furaha. Mtu yeyote anayefanya kazi ya Mungu akifanya kimaslahi maslahi huwa haivutii, inakuwa mbaya kweli. Yaani inakuwa ina lawama lawama. Yaani mfano hata ukipewa pesa unapunguza hapo kidogo, ukifanya hivi unapunguza kidogo, lakini ukiwa unazilinda kwamba hizi ni za Yesu, ni kwa ajili ya uinjili, kwa ajili ya uinjilishaji, utafanya vizuri sana. Mioyo mingi itaponywa na itakufurahia. Kwa ndugu zangu wapendwa, tuifanye kazi ya Kristo bila maslahi, bila kutafuta vitu nyuma yake. Tukifanya hivyo, kwa kweli tutadhoofisha utume wa Kristo. Lakini tukiamua kufanya kama Kristo anavyotutaka, bila kutafuta masharti, bila kutoza, wakati tumeambiwa tumepewa bure. Kwa kweli tukifanya katika hali kama Yesu anavyotuambia, utume wa Yesu utavutia na tutaokoa roho za watu wengi zaidi kuliko kutafuta maslahi. Tunachokitafuta kwenye kutafuta maslahi, katika harakati za kutafuta maslahi, zile tunaweza kusema zile hela unazozipata au vile vitu vya kimaslahi unavyovipata, zile ni kama unawauza kondoo kwa shetani. Yaani ile hela unayopata kwa ajili ya maslahi, kile unachopata kwa ajili ya maslahi, ile ni hela yako unayopewa na shetani baada ya kuwauza kondoo kwake. Usikubali. Fanya kazi ya Kristo ambayo haina masharti wala haina tafrani, ina amani. Ukifanya vizuri ina amani. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.